Sasa ona unamwangusha.
Tulia hapo. Am I getting my money back or not? That's my question.
Hakuna pesa kwanza wewe unatumiwa.
No, acha nijibu.
Bro.
Nataka hiyo jibu itoke kwake. Hakuna pesa napewa.
Hakuna pesa tunakupatia, wacha kutusumbua.
Ngoja, hakuna pesa napewa, si ndio?
Acha, hakuna pesa tunakupatia.
Hebu nijibu.
Wewe unajua kwanza vile mamako alinifukuza vile nilikuwa shule.
Naambiwa ni
Mamako alikuwa ameni accept.
Na nisikuone kwangu.
Jinga gani? Buda, hey.
Na hii mambo yote.
Ibana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube bana. Unajua isingekuwa ni ladies and gentlemen, hatungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Pale nyuma ya kamera niko na director wangu wa power anajulikana kama Waithaka, na hakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye skrini zenu pale bana zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. I think ladies and gentlemen, mliona ile video ya jana, mliona vile ambavyo yule jamaa anajulikana kama Scott, jamaa ambaye alikuwa amekaa pale Dubai for 4 good years akitumia yule mrembo wake school fees, their upkeep, kila kitu, yani alikuwa kama mzazi wake. Lakini sasa mambo yakachemka, akapatikana ya kwamba siku ambayo alikuwa amefika, dem alikuwa amelewa na another boyfriend. So guys, keep on subscribing and sure tumefika 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Inakuaje bro?
Niko poa.
Uko best?
Kabisa.
Ni magumu bana.
Kabisa bana.
Kijana ukajituma kazi vizuri tu Dubai. Acha niseme ya kwamba najua itakuuma, lakini acha ikuume. Ukawa mjinga, hela unatumia mwanamke. Sasa hivi sasa ashakutenda.
Wenyewe nilikuwa mjinga. Nimeenda Dubai kule. Nimejituma sana. Kazi za kule si kwamba ni rahisi, lakini mtu unafanya kazi, alafu kuna msichana ambaye unampenda, ambaye unajitolea kumsaidia, unamlipia mpaka shule, lakini mwisho wa siku unamsurprise na unakuja kupata ana mwanaume mwingine ambaye amekula kila pesa yako.
Ukiwa pale Dubai ulikuwa unaniambia pia hizi vitu ni za uongo, nitakuja unifanyie hiyo kitu. Sasa hiyo unaona ni uongo ama?
Sikuwa naamini kwa sababu nilikuwa napenda mrembo wangu na sikuwahi jua anaweza kuja kunicheza siku moja. Mpaka mimi nilikuwa na mshtuko sana nilivyogundua kuwa yule mrembo ananichezea mimi.
Alright.
Naam.
Sasa hivi sasa unaona mambo ama kimekufanya nini?
Kwa sasa naweza sema kimeniramba kwa maana umdhaniaye ndiye siye.
Kumbe si. Jamani mpenzi mtazamaji, huyo jamaa ashatenda. Nyumbani ni wapi bro?
Mi natoka sehemu za Malindi. Naam.
Malindi.
Naam.
Kabila gani pale?
Mi ni Mtaita.
Mtaita. Alright. So guys, mambo yamechemuka. Kuna wale wapenzi pale, naona wanapiga tu gumzo tu vizuri na jamaa ako hapa tu. Yule ndiye boyfriend ambaye amekuwa akichuna matunda ya huyu jamaa akiwa pale maeneo ya Dubai. So it's like wanawake hawezi kaa na dry spell for more than 4 years. Ukishalalisha wanakutenda. Njoo pale tusikie wanasemaje. Wow, guys, what do you think? Kujeni na advice. Director songa hii sehemu nyingine. Give this gentleman a nice advice because unajua sasa hivi ako under depression and stress, eh? Ni jambo ambalo linaweza fanya labda mtu awe na mawazo mengi pale. Sitaki kusema mengi. Sitaki kusema mengi. Uliambia mrembo wako anaitwa Star Cherop. Ukoaje? Uko best? Bro. Hey, unaona chunia tu kivulini, eh?
Yeah.
Uko best lakini. Deno, naomba ukae hapa.
Niko poa.
Kaa karibu na mrembo wako hapa tusikize mawazo yenu ni yepi. Bro.
Mrembo wake? Mrembo wake?
Bado sasa hivi hujakubali ni mrembo wake bana.
Si unaona ako na mimi hapa ama?
Wewe unaitwaje bro?
Naona kiburi.
Najua tulikupata jana ukiwa unakula mali bana, eh? Hata sikufika kukuuliza jina, wewe unaitwaje?
Naitwa Kevo.
Kevo. Kevo anakuanga na characters fulani. Star Cherop. Uko aje?
Mr. Chepkoech.
Star Chepkoech.
Chepkoech.
Alright. Huyu ni nani kwako?
Mimi ni nani kwako?
Wewe
Acha nikaribie vizuri tupate sauti.
sasa unajua ulienda for long, like so ulikuwa una expect aje kwenda that long?
Na huo ni? Huyu kwanza naye anaanza kuuliza maswali yote, alikuwa ameenda wapi?
Hebu mjibu.
Kwani jamaa alikuwa amelewa jana?
Mm.
Eh?
Huyu ni babe wangu.
Eh?
Na mimi?
Huyu ni babe wangu.
Naona nani ako naye hapa?
Na mimi?
Yaani ulikuwa una expect kwenda that long alafu sahii unarudi unaniambia na mimi.
So after jana kuwapata bado mko na kiburi ya kushikana mikono.
Si ni boyfriend yangu, sasa unataka nimwache? Yeye hajaniacha.
Bro, kwanza ni nani?
Nimekuwa nikikutumia how much? Bro, acha kwanza kuniuliza stori za mimi nani. Nimekuwa nikikutumia how much?
Sasa si unajua
No, nimekuwa nikikutumia pesa ngapi?
Babe, anakutumia nini kwanza?
Hiyo pesa ulikuwa ukikula na huyu. Si ndio?
Hiyo pesa sasa pesa yaani unanitumia 40,000 per month, 40 na unaniuliza.
Unasikia bro?
40,000 ni kidogo.
Babe,
Unasikia?
Babe.
sikupeagi pesa.
Unanipea babe.
Wewe 40 ulikuwa ukimtumia afanyie nini?
Bro, huyu nilimsomesha kutoka form 3 hadi form 4. Alivyomaliza shule, mimi ninampea.
Ni lazima uambie watu, ni lazima uambie watu ulinisomesha.
Mbona ukaenda kucheat?
Sasa unataka kutangazia watu?
Mbona ukaenda kucheat?
Unataka kutangazia watu? Unajua wewe uko romantic kama huyu.
Eh.
Unajua ungenifanyia
Kama siko romantic, pesa yangu pia haifai kuwa romantic. Why eat my money?
Mbona ulikuwa ukimtumia kwanza pesa na unajua kuna mtu?
She's my girlfriend. Si kwa umewahi niambia kuna mtu?
Babe,
Yes babe.
Wewe tukipiga simu tukiongea na yeye akiniambia ananipenda unakuanga wapi?
si mimi niko naye hapa hivi, unaona akiita nani babe?
Hebu muite.
Babe.
Muite.
We, uko na guts walai.
Unaona ni wewe akujui, ni wewe umekuja kutusumbua.
So niulize kwa nyinyi wawili nani atanilipa pesa yangu?
Hey, hey.
Unataka kulipwa pesa yako?
Hapana, babe, tulia. Mbona
Amesema nilikuwa namtumia 40K per month. Bro, nimekuwa nje kwa miaka mingapi? 4, si ndio? So utanilipa hiyo pesa? Samahani kwa hiyo, acha nikate simu.
Wait.
We.
Unajua kwanza vile sister yako ananiongelesha vibaya. Ushaimwambia mimi ni nani? Unajua ungeni respect sister yako angeni respect.
wait, babe.
Unasikia? Sister yangu ndo alifanya cheat.
Uwezi taka nakwambia kila siku sister yako ananiongelesha vibaya, uko hapo like, oh mudeal na yeye, tudeal aje na yeye na uko. Kwani huwezi mwambia sister yako aniheshimu?
PL, nilikuwa nakwambia hizi vitu ni uongo, nilikuwa nasema hizi vitu haziwezi happen, demu wangu ananipenda.
Babe, so all this while ulikuwa unaona huyu msee.
Shukran manze, nimekuja kuona.
Unaongelea sister yake, mlikuwa mnaenda naye wapi?
Buda, huyu nimepeleka hadi home. Huyu nimepeleka hadi home.
Babe, babe chill, nitakueleza. I'm sorry babe.
Unanieleza
Utamweleza aje? Wacheni
I'm sorry.
alafu nasikia sijui ana.
kushikana.
Babe, wewe unaweza nichapa ukiwa.
Hapana, hawezi kupiga.
Na bado uko na guts za kumuita babe.
Wewe pesa yako tulia.
Hebu muite tena babe. Muite tena babe. Si uite, ita babe, ita babe.
Huyu si wako.
Si uite babe.
Niache.
Huyu si wako.
Pesa yangu nakula na uko na guts za kuita mtu babe.
Usinishike, usinishike.
Cheki bro.
Babe, kuja hapa.
Nani? Kaa hapa, tulia hapa.
Babe.
Sasa ona unamwangusha.
Tulia hapa.
We.
Mimi sikurudishi pesa yako, unanishika aje?
Nataka pesa yangu.
Mimi sina pesa yako, pesa ilishakula, unataka aje? Unataka nitafute wapi?
Bro, nilikwambia huyu nilikuwa namtumia pesa, si ndio?
Hii pesa kidogo.
Na hizo pesa alikuwa anakula na huyu. Kwa sababu nimeingia kwa nyumba nikapatana na viatu, manguo ambazo si za kwangu.
Alikuwahi kuambia umtumie.
Kumaanisha ni za nani? Ni za huyu hapa.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo pesa yangu ilikuwa inaliwa na huyu. Mimi kitu changu hata kama huyu wataenda pamoja, mi pesa yangu naitaka. Wahesabu 40,000 kila mwezi times 4 years iko na miezi mingapi?
4 years babe.
Babe, babe, tuende tuongee.
Acha nipige hesabu. So 40,000.
4 years. Seriously.
Bro, umekuwa 40,000 times 12 times 4.
Hapana, tulia. All this while.
Shikane hapo.
Nakuuliza.
That is 1 point,
Na wewe tulia wewe.
Mnashikana nini hapo wewe?
that's 1.9 million.
Pesa yangu.
Unaona wewe tulia.
1.92 million.
Kuna siku aliwahi kuambia umtumie?
Bro, imekuja 1.9
Bro, ngoja ngoja kwanza nikuulize 1.9 million.
Kuna siku aliwahi kuambia umtumie?
million. Hiyo 1.9 million ningenunua nini?
Si utoke, ni nini Deno?
Ngoja, 1.9 million ningebuy nini? Ningebuy nini?
Hakuwa anakuambia umtumie.
Kuna siku umeniintroduce kwenu, kuna siku umeniintroduce kwenu.
Haujaongeza school fees.
Kama we ni bwanangu si ungeniintroduce kwenu, ni nini?
Haujaniongezea school fees. Si unajuana na kina Sis?
Sasa sister yako ndio amenioa.
Sasa pesa yangu.
Sister yako ndio atanipeleka kwenu.
Huu dem ameng'ara hivi.
Hapa tulia.
Muulize ni nini amenunua hapo. Hebu muulize nini umenunua hapo.
Hii viatu ni mimi nimenunua.
Unasikia anaongelea kiatu. Unasikia? Hebu mulikeni hii kiatu muone.
Kiatu anaongelea.
Hii ni kiatu 4,500.
Wewe nimekununulia viatu pea ngapi?
Wewe una expect kwenda hiyo
Ngoja, nimekununulia viatu pea ngapi? Nimekutumanishia vitu ngapi kutoka nje? No, just say it here.
wewe uko hapo unatangaza pride, unamtangazia pesa yenye unanidai.
PL ni best yangu.
Unataka pesa?
He is my friend.
Unataka pesa?
Oh, so
So
Unataka pesa?
mkapanga hii kitu yote, si ndio?
singemuita, ngoja,
Brighton.
Umepanga hii kitu yote ukuje kudanganya watu, si ndio?
yeah, I wanted to surprise my girl.
Eh.
Nilikuonyesha gifts nilikuwa nazo zake, si ndio?
Umeniletea nini?
Sikuzileta, sikukupea.
Iko wapi?
I got you.
Iko wapi?
Nilikupata wewe na huyu kwa bed. Ulikuwa una expect
Kwa hiyo nyumba ulikuja ni yako ama ni yangu?
Achana na mimi.
Msipigane tafadhali, msipigane bro.
Kwa hiyo nyumba ulikuwa ukikuja ni yangu ama ni yako?
nani wewe?
Msipigane juu ya dem.
Sikia anauliza nyumba ni yako ama ni yake.
Nyinyi wanaume mnafaa kubonga
Na
Wewe nyumba ni ya nani?
tusikizane.
nalipa hiyo rent.
Si beba nalipa.
Muulize.
Sinalipa hiyo rent.
Bibi yako yupi?
Bro, acha nikuulize. Kevo, when is today, ndio?
Eh, means today.
So unajua wewe umekalishwa na huyu dem, like
Na pesa
Hapana, tunakaa pamoja.
unakalia.
yangu, na pesa yangu.
Sasa elewa kwanza statement.
Na nalipa.
Wewe pia unachangia.
Pia mimi nalipa hiyo nyumba. Eh.
Nyumba mnalipa do ngapi?
Nalipa 10,000 na tunakaa na yeye.
Na mbona huyo dem amekuwa kidanganywa jamaa wanaishi one bedroom?
Mimi hadi sijui huyu ametoka wapi.
What I know, alihamia one bedroom. Hiyo ndo kitu najua.
Kwani ulitupata wapi?
Of which tulikuwa tunalipa 20 20 what thousand?
Si nimekwambia pesa.
Tulikuwa tunalipa 20 23, si ndio?
23.
So ukatoka
13,000 anaweka kwa mfuko
Hebu ngojea babe.
13,000 unaficha ukaenda kwa bed sitter, si ndio?
na unakaa kwa bed sita. We? Guys, what do you think?
Mkae na huyu. Nikutumie 40K nikijua ni shopping na nyumba, but kumbe mnakula.
Si nilikwambia hiyo.
Ama hata inaweza kuwa wewe ndo unalipa fees ya huyu. Si mtuambie tu vizuri. Nani anakulipia fees, bro?
Bro.
Kwanza ujue bebongo baba yake kwanza ni
Bebu wako nani wewe?
Tulia.
bebongo baba yake ni tajiri, usidhani ni kama nyinyi.
But this guy is kinda innocent, bro.
Ni tajiri na viatu hizi.
Wewe umevaa nini hizi?
Ati?
Hebu nikuulize bro.
Anga,
Anakaa kinda innocent. Unajua nimeona ya kwamba odem hako amemwambia like ako na mtu. Una get? So ye, like ako hapa kudefend manzi yake.
Hauna mtu. Uko single, si ndio?
Eh?
Mimi niko na boyfriend.
Mgani?
unaona bado ni nani?
Uko single, si ndio? Nataka unijibu.
Wewe tulia kwanza. Si usimame
Hauna mtu.
Mimi nitapigia
huku hivi.
Ah, si unijibu.
simu.
Hauna mtu, si ndio?
Kaa huku.
Mimi nitapigia simu polisi. Ni nini
Wewe
Polisi mgani?
mbaya na
suka hapo hivi,
Hauna mtu.
wewe?
kuja.
Ngoja, nataka unijibu.
Unataka kunipiga.
Nataka unijibu. Hauna mtu.
Kuja.
Nipe bag yangu niende.
Bro alikwambia aje?
Sasa unakuja ama ukuja?
Uende wapi? Unaenda?
Wacha kutusumbua kwanza, tulia.
Ile siku utatoka kwa mikono yangu ni siku utaekelea 1.9 million.
Mimi napigia simu polisi.
Eh? Eh, tunafanya?
Sasa unampigia juu ya huyu.
Hebu rudia. Unafanya?
Eh?
Si anataka kunipiga na akikuja kutuua babe, akikuja kutuua.
Anakupigia nini? Huu ni ujinga ako nayo.
Mimi siwezi wa threaten, lakini nataka do yangu.
Mbona tulia. Eh.
Si mlikula naye?
Sasa nakutolea wapi pesa?
Hakuna
Unataka pesa iko wapi?
Mlifurahia, si ndio? Mlifurahia, si ndio?
kwanza tulia.
Si iko na hiyo shop na kuonyeshanga
Mlifurahia?
Babe, na ulikuwa
unafikiria.
Nikuulize, ni chupa ngapi za mizinga nimepata kwa hiyo nyumba?
ukitumia pesa alafu
Chupa ngapi za pombe nimepata kwa hiyo nyumba?
Sasa
Ngoja, ni pesa ngapi, ni chupa ngapi za pombe nimepata kwa hiyo nyumba?
pombe inatokana wapi na pesa?
Pombe unapewa bure.
Si beba nanunua.
kwani tukinunua pombe
Na pesa yangu.
Unafikiria ana pesa?
nanunua pesa yangu.
Unamtumia pesa yangu aende akanunue useme ni yake.
Nani amekwambia namtumianga?
Niko na pesa zangu.
Nimekwambia baba
Ako na pesa zake na ana kwake.
Niko na pesa zangu.
yake ni
Kwani hiyo pesa yake?
Na si tunakaa na yeye.
OCS na kona pesa, unasikia?
Oh, OCS.
Eh.
Eh.
Sasa tutajua OCS ni nani.
Haya.
Jaribu kutufanyia kitu uone kama hautafungwa wewe.
Tutajua OCS ni nani. Bro, mi hata sina maneno mengi.
Wewe unaona tu.
Hmm?
Si babake ni OCS?
Eh, eh.
Si ndio? Tutajua.
Ni nini unataka seriously?
Pesa yangu.
Tutakutafutia 2K every month.
Unatumia pesa hiyo wakati wote alafu
I need my money. Ati 2000, eh?
2000. Dem ako na drama. 2000 every month.
so ni ukweli hii part yote na kuna time asikuwa hata ina do.
Babe, babe, si tutaongea, tutatoa hiyo pesa yenye tuna savingi
Hakuna kuongea hapa. Nataka do yangu.
We relax bro.
babe. Babe, ile pesa tuna
Nataka pesa yangu.
Hiyo time
savingi tutatoa.
Na uache kumuita babe mbele yangu wewe.
we bro huko hivyo.
Babe yako ni nani hapa?
Kuja.
Muitane hizo vitu mkiwa huko.
Hiyo time yote nikikwambia sina do pia hauko unaniambia uko na do.
Eh, ulikuwa unakula do yangu.
Sasa hizo unatumia 40K.
Babe, sasa wakati surely ulipoteza ni simu, laptop.
We hata akose kukuambia uone hizi vitu.
Wewe tulia wewe.
Wewe unaona hizi vitu za tu kwa
Wakati
Babe, venye
mwizi.
alipoteza simu eh?
Tulia. Eh?
babe, wakati ulipoteza uliibiwa simu na laptop, tungekula nini wakati na tuliibiwa kila kitu?
Na si ulikuwa ukiniambia una do nashinda nimekopa kopa hapa.
Sasa sio pesa yenye tulikuwa tunatumia, ni huyu ndo alikuwa anatuma.
Oh, sahii mi ni huyu.
Oh.
Mi ni huyu.
Alafu unadanganya ni budako amekutumia.
I'm sorry.
You are sorry.
Na ukafanya
Babe, si unajua nakupenda.
Ngoja. Mmekuwa na huyu for how long?
Si ulifanya last time sikusoma by the way.
Mmekuwa na huyu for how long?
Eh?
3 years.
So nilienda nikakaa mwaka moja, ukakaa na huyu.
Ulikuwa una expect nikae 4 years kama niko tu.
Mimi nilikaa aje?
Niko tu.
Tulipitia.
Unafikiria mi ni mti?
Tubu tulia bro. Si last time.
Unafikiria mi sifai kudate, si ndio? Unakulana huko Dubai, unafikiria mimi sikulwi?
Hey, hey. No, huyo jamaa eh.
So pia last time tulia kwanza hapa hivi.
Si nilitumia school fees yangu.
Mm?
Si nilitumia school fees yangu.
Babe, sasa huko tunaendaje Mombasa kama hauna pesa na niko naye? Si sasa tulikuwa tunafaa kujienjoy na hiyo pesa.
Oh, so, oh.
Babe, si uache kusema vitu zingine tutasemea kwa nyumba, tuchange.
Wanawake, ladies,
Hebu tulia kwanza hata hapa hapa hivi kwanza.
am I getting my money back or not? That's my question.
Hakuna pesa kwanza wewe unatumiwa.
No, acha nijibu.
Bro.
Nataka hiyo jibu itoke kwake. Hakuna pesa napewa.
Hakuna pesa tunakupatia, wacha kutusumbua.
Ngoja, hakuna pesa napewa, si ndio?
Acha, hakuna pesa tunakupatia.
Hebu nijibu, ngoja nijibu wewe.
Unataka nitoe wapi pesa?
Nataka unijibu, unanipea ama
Hakuna pesa anakutumia. Hebu kuja.
Tulishaenda Mombasa tukakula mapiza, unataka nini?
ndo nakuuliza unarudisha pesa mrudishi. That's my question.
Tulishanunua mavitu za nyumba.
Tulia.
Unataka nikupee?
Mulishanunua, sasa nataka kulipwa.
Nitakupea viatu
Sasa
Unarudisha
zangu uvae basi kama unataka.
unafikiria hii kisirani ndio italeta pesa?
bro.
Tulia.
Hiyo mguu yako unafikiria inatosha?
Bro, hii ni kiatu gani? Hebu angalia. Hii ni kiatu gani?
Angalia hii kiatu, kwani unafikiria hii kiatu ni pesa ngapi?
So bro, unajua tukianza kuendelea hii mambo hivi kuulizana mambo na hela hapa na hapa haitaleta shangwe.
Hmm?
Uko willing kurudisha hela ya huyo jamaa 1.9 million?
Mimi kuna pesa narudisha.
Eh?
Hakuna pesa unarudisha.
Huyo jamaa ni ukweli amekuwa akikulipia school fees?
Sasa anafaa kutangazia watu.
Ngoja.
Asema tu ukweli sasa, si mambo na kutangazia mtu. Amekuwa akilipa school fees.
Si ni yeye ndo alikuwa, unajua ni yeye ndo alinipea ball.
Alafu ukaendaje?
Sasa si ikabidi sasa juu nilifukuzwa kwetu sasa tukakuja tukatoa ball na yeye. Kutoa ball, sasa mama akakasirika si akanitoa. But sasa singeenda shule juu nilirudishwa shule, akaamua kunihost hivyo ndo tukaanza sasa, ndo akapata kazi huko Dubai.
Ukiwa form 3.
Vile alipata kazi akaniambia nikae home, lakini sasa si unajua tulitoa hiyo ball. Sasa tu
Oh, so hiyo yote na hujaniambia kitu kama hiyo kwanza.
babe, nitakueleza, si utulie kwanza, I'm sorry
Eh?
Bibi
Unajua hata leo
babe.
yako ni nani wewe?
umenipoteza kabisa, hata ni kama sijai kuona.
Bibi yako ni nani wewe?
Tulia bro, pia wewe.
Bibi yako ni nani? Kila mwezi
Eh?
Wewe unajua kwanza vile mamako alinifukuza vile nilikuwa shule.
naambiwa ni
Mamako alikuwa ameni accept.
ufukuzwe usifukuzwe, hiyo school fees ilikuwa inalipwa na nani?
Tulia. Hiyo wakati yote tulikuwa na wewe.
Wewe ongelesha kwanza familia yako wani respect, wacha hapo kunishautia.
Kwa hivyo ya huyu inakurespect, si ndio?
Eh.
Haya, wewe na hawa shikaneni, mnirudishie pesa yangu muende.
Wakurudisha aje? Hakuna pesa tunarudisha.
Tunakurudishia kwanza pesa gani?
Mulikuwa mnakula na huyu. Kwanza ngoja, hiyo nyumba mnashinda kusema mnakaa na huyu, si ni nyumba yenye mimi nilikuwa natuma pesa kila mwezi, si ndio?
Tunakurudishia pesa gani? Na si pia mimi nailipa.
Babe, na nilikuambia tuhame na wewe hutaki.
Fanya hivi, tukishatoka hapa nisione kitu yako hapo na nisione kitu yako hapo.
Nani ako na vifungu za hiyo nyumba?
I don't care.
Eh? Nani ako na vifungu za hiyo nyumba?
I don't care. I'm the one who was paying that house.
Eh. Eh.
I don't care whether which number was.
Vitu za hiyo nyumba ni zangu.
Ngoja, I don't care whether hiyo namba ilikuwa inalipa ni yako ama ni ya nani.
Vitu ziko kwa hiyo nyumba ni za nani?
We, who sent you money to furnish that house?
Wacha kunichanganyia.
Nataka ujibu huyo akiwa.
Hiyo pesa tulitumia kufanya vitu kubwa, si ati hizo zenye unafikiria.
Lakini nilikutumia ya nini? Nilikutumia ya nini? Ya kufurnish nyumba, si ndio? Si ndio? So I won't care if you bought or you didn't. I'm taking that house.
Haya.
That is it. Muite polisi, muite nani, I don't care.
Hii mambo yote hakuna pahali unaweza ingia kwa hiyo nyumba. Mimi niko na vitu. Sasa hiyo ujinga yote sisi hakuna kitu tunakupatia, sawa? Na nisikuone kwangu.
Ujinga gani? Buda, hey.
Huyu jamaa amejaa mwali. Unaona vile anakarusha rusha? Ona. We. Scott, kimefanya nini? So what is the way forward?
Mimi siwezi achana nao hivyo. Lazima kwa sababu unajua pesa yangu inauma. Hiyo pesa ningekuwa nimefanyia kitu kikubwa sana. Nikiongeza hata yenye nimemlipia shule, nimefanya nini, ningekuwa nimefanya vitu mingi.
Ni ukweli ulikuwa umempea ball mkatoa?
Story ya ball, hata sasa sina uhakika kwa sababu nimeacha kumwamini.
Like una uhakika kivipi? Labda haikuwa yako. So guys, mimi sina la kusema bana, sijui mambo kama haya tunayafanya vipi? Nasikia jamaa do yake 1.92 million ishaenda hivyo. Alikuwa anamfunza kama eh? Alikuwa anamsomesha, anamlipia school fees, lakini sasa hivi amekuja kutoka Dubai. Pata kime mramba. Tuta keep kufollow hii story tuone kama jamaa atapata haki yake ama kutaendaje. Mi naona Daktari Mkali akipata kazi nyingine pale. Keep on subscribing at Brighton Thee PL and sure tumefika 100 1000 subscribers, alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Nataka nizungumze na Scott kidogo pale nyuma ya kamera, nisikie mawazo yake ni yapi. Until next time guys, bye bye.